Nafikiri tuzo zimeenda vizuri kwa sehemu kubwa. Unajua watu wa mpira tunajua, tunaangalia ligi na tunafuatilia kwa sehemu kubwa ligi ya NBC, lakini pia mashindano ya Azam tulikuwa tunafuatilia, tunaona numbers na kwa asilimia zaidi ya 90 kitu ambacho tulikuwa tunakiona ilikuwa ikitajwa tuzo, kwa sababu ya ufuatiliaji wetu, unajua hapa kati ya fulani na fulani na fulani fulani atapata tuzo, na kwa asilimia karibu 90 imekwenda hivyo. So tumekuwa na usiku mzuri na niwapongeze TFF chini ya rais wake Wallace Karia kwa shughuli hii iliyofana sana.
Okay, kwa namna ambavyo tuzo zilikuwa zikitajwa, tuzo kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa ni MVP, lakini pia tuzo ya wafungaji bora, na tumeona pale wamepewa wote wawili, Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza. Kitu gani ambacho ulikuwa hauafikiani nacho, labda pia umeafikiana nacho katika tuzo hizi, especially za wafungaji bora, kwa sababu kulikuwa kuna
Ya MVP ilikuwa inastahili. Mayele amekuwa na msimu mzuri sana, ameifikisha Yanga kwenye fainali ya kombe la shirikisho na shughuli yake hakuna mtu yoyote ambaye ni mpenda mpira kweli anaweza kuibishia.
shirikisho
Big up kwake. Na huku kwenye ligi magoli kweli yamelingana, na shida iliyokuja ni kwamba kanuni zipo kumbe zimeandikwa, lakini hakuna ambaye alizisema awali.
top scorer.
Kwa hivyo huwezi si tukaanza kucheza tumefika mwisho afu ndo unatuambia kanuni zinasema hivi, wakati sio mchezaji, sio viongozi wa shirikisho, sio viongozi wa timu ambaye alikuwa anafahamu hiyo. Kwa hivyo nafikiri uamuzi wa kuwapa zawadi wote ulikuwa wa busara ili kupunguza maneno, kupunguza manunguniko ya aina yote ambayo yangeweza kutokea. Alafu kanuni zitawekwa wazi from now on, itakuwa inafahamika watu wakifungana magoli nini kitaangaliwa tena, na hivyo pia vikifungana nini kitaangaliwa tena na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwape hongera wote kwa sababu magoli 17 kwenye ligi hii ilivyo mtiti sio mchezo na yenyewe, na wote wanastahili hii zawadi.
Okay, kwa kutazama tu namna ambavyo tuzo zimefanyika mwanzo mwisho, nini ambacho ungependa labda kiboreshwe na wanamichezo katika msimu unaofuata?
Na tuzo zenyewe ziko kwa ajili ya kuhakikisha wanazawadiwa wale waliofanya vizuri kwenye msimu huu, na naamini zina serve purpose yake, ambapo purpose yake kwa hali yoyote inakuwa kuwatia moyo waliofanya vizuri, lakini na kuwapa wale ambao hawakufanikiwa kupata tuzo moyo wa kujituma zaidi ili waweze na wao pengine kupata tuzo katika msimu unaofuata.
Yes.
Mheshimiwa, nimechelewa, kama nitakuwa narudia nisamehe. Ulikuwepo kama miongoni mwa viongozi hapa waliohudhuria hizi tuzo, lakini kabla ya usiku huu kulikuwa kuna utata wa Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza. Nani awe mfungaji bora?
Kweli unarudia, kweli unarudia.
Nani awe mfungaji bora? Kama unaweza kurudia kwa faida nyingine ambayo tuliochelewa. Nani awe mfungaji bora? Labda ulishauri chochote namna ambavyo tuzo hii iamuliwe, kwa sababu kanuni ilikuwa iko kimya.
Nilijadili na wenzangu. Unajua serikali haitakiwi kufanya interference moja kwa moja, lakini nilijadili na viongozi wa mpira wa nchi hii kuona nini kinaweza kufanyika na hekima ni nini katika situation tuliyokuwa nayo. Na kama ambavyo unaona uamuzi ulikuwa wa hekima kwa sababu, narudia tena, kanuni zipo, lakini sio viongozi, sio wa timu, sio wachezaji, sio viongozi wa shirikisho ambao walikuwa wameziweka wazi. Sasa kuleta sheria kwamba sheria zilikuwa zinasema hizi wakati hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu, kidogo ingeleta utata. Kwa hivyo from now on kanuni zitawekwa wazi, na kuanzia hapa tunakoelekea, tunakoendelea, watu wakifungana magoli itajulikana nini kinatakiwa kuangalia na vyenyewe vikifungana nini kinatakiwa kuangalia baada ya hapo. Kwa hivyo nafikiri hekima zimetumika hapa ili kupunguza manunguniko yoyote ambayo yangeweza kutokea, alafu kuendelea mbele huko tutajua namna ya kudili navyo kikanuni kwa mujibu wa kama zilivyoandikwa.
Mheshimiwa, mimi na swali moja. Ligi yetu ya Tanzania inazidi kushika kasi kadri siku zinavyozidi kwenda, na tunaona wachezaji wa kigeni wakiwa wanachukua tuzo sana. Tatizo liko wapi kwa wachezaji wazawa?
Nafikiri na ndio maana nimewapongeza TFF sana chini ya Rais Wallace Karia kwa kituo hiki ambako tumekuja kufanyia tuzo. Nafikiri hatufanyi uwekezaji toka huku kwenye grassroots. Mimi nimekuwa lengo langu hasa ni kuhakikisha serikali inajielekeza huko, na hata ukiona nimesafiri mpaka na Fountain Gate, timu ya watoto wa kike ile, kwenda South Africa kuhakikisha kwamba Tunaangalia na wao wanajua kwamba serikali inatolea macho huko, na lengo letu ni kuhakikisha tunatambua vipaji toka ngazi za chini kabisa, lakini tunavilea na kutengeneza quality. Ukiangalia ligi yetu ni bora kabisa, lakini hali haiakisi hivyo kwenye timu ya taifa, kwa sababu ligi yetu ina wachezaji wengi wa kigeni. Nakubaliana na wewe kabisa. Kwa hivyo kuanzia hapa kwenda mbele, tunataka tuhakikishe tunalea, tunatambua na kulea vipaji toka ngazi za chini kabisa, ili tuwe na timu na wachezaji wa aina tofauti huko mbeleni. Pengine itachukua miaka kadhaa, pengine itachukua muda mrefu, lakini huo ndo msingi ambao serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inataka kuutengeneza.
Kama unavyosema, labda pengine itachukua muda mrefu, katika uongozi wako tutarajiwa kina Samatta wengine nje ya Tanzania?
Hopefully, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha tunagundua na kulea vipaji. Kwa hiyo tukivilea vizuri na kama vipaji vipo kweli, lazima tutafika mahali waende nje ya nchi, kama ambapo wachezaji wa kigeni wanakuja kucheza kwetu na wachezaji wetu wataenda nje ya nchi. Hakuna timu yoyote ya taifa ambayo wewe unaijua unaweza kunitajia sasa hivi inafanya vizuri ambayo ina wachezaji wanacheza ndani tu kwao. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji kadhaa, tuna wachezaji wengi actually. Mwalimu alipokuja Adel alinipa orodha ya wachezaji wenye asili ya Kitanzania wanaocheza nje ya nchi 62. Umewahi kufikiria? 62. Kwa hivyo unaweza kuona sasa kuna mambo tunayashughulikia, ikifika muda wa kuyasema tutayasema, lakini tuna watu wengi nje na tunataka watu wengi zaidi, wachezaji wengi zaidi waende wakacheze nje ya nchi kwa sababu ya kuimarisha timu yetu ya taifa.
Okay, sawa mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Waziri, na maswali mawili. Moja ni hili ambayo imeishia la mwisho, swala la diaspora ambalo pengine latugharimu sisi kwa sababu ya uraia pacha kukosa kutumia fursa ya wachezaji ambao wako nje wa Kitanzania ambao na raia pacha ambao ungeweza kutufaidisha Tanzania kama jinsi ambavyo ilifaidisha Burundi katika mwaka 2019 katika fainali za mataifa ya Afrika. Lakini la pili, ufinyu wa bajeti ambayo tayari na pengine kuna mkakati wa kuona tunafaidika na wachezaji ambao na uraia pacha kama Tanzania.
Bado hujasema.
Lakini la pili ni ufinyu wa bajeti ambayo tunayo Tanzania katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, hasa katika maeneo ya wazi ya michezo ambayo itatoa fursa kwa vijana wengi wa Tanzania kuweza kushiriki michezo. Kuna mkakati gani wizara kuweza kuona kwamba maeneo ya wazi yanarudishwa ama kama hayarudishwi basi yanaanzishwa mapya kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi na Wizara ya TAMISEMI, kwa sababu katika Wizara ya TAMISEMI tunapata pia vijana wengi ambao kwa mashuleni kuweza kupata fursa kuweza kushiriki michezo. Namna gani ambazo tutapiga hatua kwa Tanzania katika michezo?
Kujibu swala lako la kwanza, hii ni sio swala la kimichezo peke yake, ni swala la kinchi, na kuna mambo mengi yanaangaliwa kuhusiana na uraia pacha, kuhusiana na special status na vitu vya namna hiyo. Lakini nikiongea kama mwanamichezo, na mimi natamani tuwe na uwezo wa kuwatumia wachezaji wote wenye asili ya Kitanzania ambao wanacheza nje ya nchi, lakini ni mambo ambayo yanashughulikiwa. Sina mamlaka ya kukwambia nini kinaendelea sasa hivi, lakini utafika mahali naamini utapata furaha kama ambavyo unafikiria kitu kinaweza kutokea. Kwa hivyo tutafika tu mahali pa kuweza kulisema na pengine tutafaidika na wachezaji wa Kitanzania walioko nje ya nchi. Hilo moja. La pili, kuhusiana na bajeti, mara zote mnapewa ceiling, hapa ndo mnapotakiwa kuishiwa na vitu vya namna hiyo. Lakini kama umeona michango ya waheshimiwa wabunge wakati wa kupitisha bajeti yetu, walikuwa hata hawasemi kwamba hatufanyi kazi yetu, yani hatutekelezi majukumu tuliopewa. Wao wanatuonea huruma kwamba bajeti tunayopewa ni ndogo sana. Na naamini kimkakati serikali kwa ujumla wake imelisikia hili na italifanyia kazi. Pengine tutakuwa na bajeti tofauti huko mbele ya safari na vyanzo vingine vya mapato vya kuhakikisha wizara yetu inafanya kazi yake kama ambavyo imekusudiwa na Mheshimiwa Rais.
Okay, sawa mheshimiwa na
Zamani kulikuwa kuna community centers.
Una mengi sana Kev.
sawa mheshimiwa, tumeona kwamba takwimu zinasema ligi kuu soka Tanzania bara ni ligi ya tano barani Afrika. Serikali pengine ni kitu gani ambacho mmekusudia kuhakikisha kwamba mnaiboresha zaidi na ligi yetu kuwa inafahamika zaidi na pengine kupiga hatua kutoka kwenye nafasi ya tano kwenda kwenye nafasi za juu zaidi, hasa pengine kwenye kuboresha viwanja ambavyo timu zinatumia, kwa sababu changamoto kubwa kwenye soka letu imeonekana kwamba viwanja vingi huwa timu zinacheza pengine kwenye viwanja tofauti na nyumbani, kwa sababu wanakosa uwanja wa nyumbani kutokana na kufungiwa.
Kimsingi ni kwamba hilo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo na tunalifanyia kazi. Na bana, vipi?
Amelitolea maelekezo na tunalifanyia kazi. Kwa kuanzia tunaenda kufanya ukarabati wa viwanja 7 vimekuwa tofauti, na kama ulisikia wakati naongea nilivitaja pale. Lakini juu ya yote tumeanza ukarabati mkubwa wa uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, lakini hautakuwa unatumika kwenye mechi zote. Na ndio maana tunafanya matengenezo makubwa kwenye uwanja wa Karume, tunafanya matengenezo kwenye uwanja wa Uhuru, lakini pia tuna maelekezo ya kujenga stadiums mbili mpya, moja ikiwa Dodoma na nyingine ikiwa Arusha, lakini tunatengeneza arena pia. Nachojaribu kukwambia ni kwamba serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia imeamua ya kwamba inawekeza kwenye miundombinu ya michezo, na hali inavyokuwa ni kwamba tunatengeneza viwanja 7, tunafanya marekebisho ya viwanja 7 vilivyopo na kujenga vingine, lakini tunataka kufika kila mkoa at least, ili viwanja viwe na hali ya kuridhisha na watu wasifungwe kwa kusema kwamba umecheza kwenye maji au kwenye mashimo. Na naamini tukiweza kulifanya hilo, ligi yetu itakuwa imepata mwendo mwingine wa kasi zaidi ya ilivyo sasa. So ligi yetu sasa hivi bado ni bora, namba 5, na unaona na miundombinu yetu hali kadhalika kama ilivyo, lakini naamini tukitengeneza miundombinu na timu zote zikawa zinacheza kwenye viwanja vyenye viwango vya kutosha, tutakuwa na ligi bora zaidi.
Dhamira ya serikali ni kuandaa mashindano ya AFCON 2020.